Je, wabunge katika bunge za kaunti wanastahili kupewa walinzi sawa na wabunge wa kitaifa? Mdahalo huo sasa umechipuza baada ya baadhi ya wawakilishi kutoka kaunti ya Kisumu kudai kupewa walinzi kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kibiri katika kaunti ya Homa Bay, marehemu Boaz Odhiambo Ondiek, aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Ni taarifa ambayo imeandaliwa na Franco Tieno.
Wabunge wa kike wa kaunti ya Kisumu, Farida Salim, Caroline Owen, Caroline Agwanda, Malina Kinyi, Lydia Odhiambo na Petronila Omondi wanapaza sauti zao kuhusu usalama. Wanasema kwamba nafasi zao kama viongozi waliochaguliwa zinawaweka katika hali inayowapa maadui zao fursa ya kuwawinda.
We seriously need bodyguards because we cannot wait and see ourselves dying each day.
Security is a national issue, and if they cannot deal with it, let it be devolved to the county so that something is done.
The government take measures. We are tired of promises.
An MCA really requires security, and more so, the female ones require double security.
Owino Kotieno ni mwakilishi wa wadi ya Sarang'ombe huko Kibra hapa Nairobi. Maoni yake ni tofauti na wenzake wa Kisumu, huku akitoa ushauri mwafaka.
The issues of bodyguard is far-fetched. We must, first of all, we must ask ourselves, why are some members of county assemblies being targeted? When we can be given these bodyguards, they might even shove our constituents far away from us. And that one, to me, is not the reason as to why I was elected. I was elected because people wanted to access me. With this baggage of bodyguard again, they will be shoving my electorates far away from me, and that one might not be good, both politically and socially.
Owino anawashauri wenzake kukoma kujitakia makuu, akisema kwamba hata baadhi ya kesi za magavana kutimuliwa ni kutokana na kujipiga vifua kwa baadhi ya wawakilishi.
I must admit that power is getting into some MCAs whom I've interacted with. It is a time to work. It is not a time where we must show that we have the powers to impeach the governor. But first of all, let us show Kenyans this power can translate into bread and butter on their table, not chasing somebody. Then again, we shall use of about 20 million to run a by-election of a governor.
Serikali ya taifa itawasikiliza wabunge wa kaunti au la? Kwa sasa huenda wakalazimika kukodi walinzi wao wenyewe iwapo wanahisi kuwindwa na mahasimu wao. Mdahalo huo unakuja wakati wapiga kura katika wadi ya Kibiri, kaunti ya Homa Bay, wangali wanaomboleza kifo cha marehemu Boaz Odhiambo Ondiek aliyekuwa mwakilishi wao kabla ya maisha yake kukatizwa na majambazi waliomuua kwa kumpiga risasi. Frank Otieno, KTN Leo.